Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani yanufaika na kuidhinisha mauzo ya silaha karibu dola bilioni 7.5 kwa Israel. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeidhinisha mauzo ya kijeshi ya kigeni ya dola bilioni 7.41 kwa Israel. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotangazwa na Pentagon. Idara iliidhinisha uuzaji wa risasi, vifaa vya mwongozo, fuse na usaidizi wa risasi pamoja na vifaa vinavyohusiana kwa gharama iliyokadiriwa ya dola bilioni 6.75, shirika la ushirikiano wa usalama wa ulinzi lilisema katika taarifa yake. Kando, idara hiyo ilifanya uamuzi wa kuidhinisha uwezekano wa kuuzwa AGM-114, makombora ya moto wa kuzimu na vifaa vinavyohusiana kwa gharama inayokadiriwa ya dola milioni 660. Shirika liliwasilisha cheti kinachohitajika kuarifu bunge la Congress kuhusu uwezekano wa mauzo haya siku ya Ijumaa. Marekani imejitolea kwa usalama wa Israel na ni muhimu kwa maslahi ya kitaifa ya Marekani kusaidia Israel kuendeleza na kudumisha uwezo imara na tayari kwa ajili ya kujilinda, iliongeza taarifa hiyo. Tangazo hilo limetolewa wakati wa ziara ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mji mkuu wa Marekani Washington DC, ambapo alikutana na Rais Donald Trump kujadili uhusiano wa pande mbili na vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Mwezi uliopita, Donald Trump alitangaza kwamba aliondoa kizuizi kilichowekwa na utawala wa zamani wa Joe Biden juu ya kusambaza mabomu kwa Israel. Mei mwaka uliopita, rais wa wakati huo Biden alisitisha uwasilishaji wa shehena ya silaha ambazo ilijumuisha mabomu ya paundi 2000 ambayo Israel ilikuwa imetuma kutengenezea eneo kubwa la Gaza. Biden alichukua uamuzi huo kutokana na wasiwasi juu ya uwezekano wa matumizi ya mabomu hayo katika eneo la wakazi wengi. Marekani imekuwa ikikosolewa kwa muda mrefu kwa kutoa msaada kwa Israel katika vita vyake huko Gaza, ambapo watu 62,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameuawa tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Wabunge kadhaa wa Marekani mara kwa mara wanatoa wito kwa serikali ya Marekani kuacha kusambaza silaha kwa Israel na kushiriki katika vita vya Israel huko katika ukanda wa Gaza, wakisema kwamba kufanya hivyo ni kuendeleza idadi ya vifo na majeruhi, lakini pia kuongeza idadi kubwa ya wanaohama miji yao na kuwa wakimbizi katika mataifa mengine. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, kwani utakuwa wa kwanza kupata taarifa hizi pale tu tutakapokuwekea kupitia chaneli yetu ya The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu mengi katika ulimwengu.